Cha ukwelo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, baada ya cheating allegations kuweza kumkumba Kennedy Rapudo ambaye ni bwana ya Amber Ray, ameamua ku break silence for the first time na kujitokeza na kuongelelea what really happened. Na kulingana na Kennedy Rapudo, anasema kwamba kuna mwanadada ambaye aliweza kumsaidia pale ambapo aliweza kupatana Nairobi CBD na akaamua kuwa msamaria mwema pale wakati ambapo alikuwa akipark gari la kwake, na wakati ambapo aliweza kumsaidia huyu mwanadada wakiwa pamoja na wenzake, akaamua ku take that opportunity ya kumharibia jina Kennedy Rapudo. Na hizi allegations zilianza wakati ambapo Wakenya waliweza kunotice kwamba Kennedy Rapudo hajakuwa akionekana pamoja na bibi yake Amber Ray. Na pia kuna video ambayo Amber Ray aliweza kushare pale ambapo alienda kusherehekea Girlfriend's Day pale Turkana County Lodwar, na wengi walikuwa na expect kwamba Rapudo angekuwa pale, lakini hakuwa naye, na ni kitu ambacho kikaweza kufire up to these speculations na kusema kwamba eti wametengana. Na kutia kidonda zaidi, kuna huyu mwanadada ambaye aliweza kujitokeza na kuanza kutoa maneno ya uongo pale na kusema kwamba eti Kennedy Rapudo aliweza kumpeleka out, na ni kitu ambacho ni kana kwamba kimeweza kulete hali ya sintofahamu katika relationship ya Kennedy Rapudo na Amber Ray, na kuweza kufanya Rapudo kujitokeza na kumake things clear. Na aliweza kushare jumbe kadha wa kadha kwenye ukurasa wake wa social media ambapo aliweza kusema, "I've stayed off social media not because I'm blind to what's being said, but because I've chosen peace over pettiness. But sometimes silence just give liar space to get comfortable. So let me make this clear. Yesterday I was adding pressure to my tires when a group asked me for to help them park out of nothing but basic decency. I helped one of them, tried to take selfie. I politely declined and even made it clear I wasn't interested. No flirting, no exchange, nothing beyond helping. And now I'm hearing stories that I took someone to dinner. This is the exact why people withdraw. I've tried to be kind, respectful, and calm, but when kindness is twisted into a narrative I never wrote, I shut the door. I won't defend myself again. If helping people is now a getaway for lies, I'll keep my energy to myself. For here on, I move different." Na pia aliweza kwenda mbele na kuweza kushare screenshot ya huyu mwanadada ambaye eti aliweza kusema kwamba aliweza kupelekwa dina na yeye, na akaweza kushare screenshot ya kwake ambapo huyu mwanadada alisema, "Alafu jana nilipelekwa dina na bwana ya Amber, evidence kwa karatasi." Na ikaweza kufanya Oga Obinna kuweza contact that group, one of the member, na kuweza kumuuliza kwamba, "Hey, thank you for helping us parking our car at Lavington today.
Na akaweza kushare message ambapo aliweza kureply na kusema, "Hey, no worries at all, I hope everything went well." Na akaweza kujibiwa, "Yeah, everything went well." Na Rapudo akarespond kusema, "Happy I could assist." Naye akasema, "I'm glad you are there to help." Na pia kuna another screenshot ambayo Rapudo aliweza kushare pale ya huyu mwanadada ambapo alikuwa akisema hivi, "Who did I take for dinner exactly? You found me parking my car and you asked if I could help you guys park yours. Your friends asked for a selfie and I refused. Why would you lie that I took you for dinner?" Na akaenda mbele na kuweza kuapologize to Rapudo na kusema kwamba, "I'm sorry, this is not me actually. I didn't ask for a selfie. I'm the lady who was seated on the passenger seat. I think the other lady who was taking selfie with you, she is the one who is lying." Na pia aliweza kushare another one ambayo inasema, "I never took a selfie with anyone. I completely refused. This is quite immoral and wrong. I helped you out of my good heart and you all decide to cook up lies. This such fucked up generation." Na huu mwanadada ambaye alikuwa kwa that group akaenda mena kuweza kucomment kusema, "I'm sorry for that, but I'm not the one who posted that. I have morals. The person who posted that, she is called Keziah, a smile lady. She had a wig, not me. I can't post you or lie. I'm not that dumb. I'm sorry on behalf of friend." Na Rapudo akaweza kusema, "If you don't send her number in, we'll screenshot this conversation and post it. That's your friend, so if you protect her, that's on you. She's your friend. You are in the same car." Na akaenda pia na kuweza kusema kwamba aliweza kutumiwa namba ya huyu rafiki wa kwake ambaye anajiita Keziah Wangoi. Na akaenda mbele na kusema, "I cannot protect her because I don't support that her number. That's her Instagram account. You can text her and ask her why she lied. Please, I beg you, I'm so innocent. I never knew she recorded you because I was inside the car. I'm so, so sorry. I'm also in a relationship and I respect people's privacy. Please, as I sent you her details, I'm innocent. Please, I'm so sorry." Wadau, ukiangalia vyema kabisa, huyo ni mwanadada ambaye walikuwa pamoja na Keziah ambaye aliweza kuposta story ya Kennedy Rapudo na kusema kwamba eti Rapudo aliweza kumpeleka out, na ni kitu ambacho kimemharibia sana jina Rapudo kwa mabloggers, kwa sababu ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii eti aliweza kumcheat mke wake Amber Ray, na ndiposa wakatengana pale, na pia ndiposa hawajakuwa wakionekana pamoja pale, na ni kitu ambacho by the way si poa eti kwa sababu mtu ni celeb unaamua kutumia selfie ambayo mlipigwa naye na kusema kwamba eti aliweza kukupeleka dinner ndiposa uweze kuharibu relationship ya kwake. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikiachilia video kama hii unakuwa wa kwanza kuitazama pale.